Sasa kwa mwaka huu makundi ambayo yatahusika na kuomba katika vyuo vya elimu ya juu, tuna makundi makubwa matatu. Kundi kubwa kabisa ni lile la wahitimu wa kidato cha sita, tunasema kwa Kiingereza direct entrance, hawa waliomaliza kidato cha sita. Lakini kundi la pili ni wale wenye stashahada na sifa linganifu. Stashahada hapa tunazungumza wale waliopata diploma. Kundi la tatu ambalo hatukuwa nalo mwaka jana na mwaka juzi, hili ni kundi ambalo lilikuwepo huko nyuma, lakini sasa limekuja likiwa na maboresho makubwa, ni lile kundi la wale waliomaliza foundation program. Na foundation program tunaoizungumza hapa, naomba nisisitize, ni foundation program ya inayotolewa na Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Foundation program inayotolewa na Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Na wahitimu ambao wanahusika, ambao watakuwa na sifa stahiki, ni wale ambao watakuwa wamepata GPA ya 3 au zaidi, na ambao watakuwa na angalau daraja C kutoka katika masomo 6 katika makundi mahususi ya sanaa, sayansi na biashara. Wale waliopata GPA ya 3 au zaidi kutoka katika ambayo sasa hiyo GPA ya 3 au zaidi imetoka katika masomo 6, na katika hayo masomo 6 angalau awe amepata daraja C kutoka katika makundi mahususi ya sanaa, sayansi na biashara. Kwa hiyo GPA peke yake haitoshi, lakini awe na angalau C. Sasa utaratibu wa kuomba udahili kwa mwaka huu kama ilivyokuwa mwaka jana na mwaka juzi, na mwaka huu tumeendelea kuachia zile power za seneti. Kwa hiyo maombi haya yanatumwa moja kwa moja kwenye vyuo husika. Maombi haya wale wanaoomba wanaomba wanatuma maombi yao moja kwa moja kwenye vyuo husika. Sasa kuna mwongozo ambao unatolewa na Tume ya Vyuo Vikuu, na huu unapatikana katika tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu. Kuna kitabu pale kimeandikwa Undergraduate Admission Guidebook for 2019-2020. Sasa hivi vitabu pale viko viwili. Vitabu hivi viko viwili. Kuna kile kitabu ambacho kinaonyesha kwa wahitimu wa kidato cha sita na wale wa foundation watakuwa mle ndani, lakini kuna kitabu kinachoonyesha wale waliomaliza stashahada kwa maana ya diploma, na wahitimu wa foundation pia watakuwepo pia mle ndani. Kwa hiyo muombaji aangalie kama amemaliza kidato cha sita, akiingia kwenye tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu aende kwenye kile kitabu kilichoandikwa for form 6, na yule aliyemaliza diploma aende kwenye kile kitabu ambacho kinaonyesha diploma. Sasa kile kitabu kinatoa maelekezo ya jumla ya vigezo vinavyotakiwa kufuata, lakini pia kuna maelekezo mahususi. Yale maelekezo mahususi ya kila program yako katika kila chuo husika na hiyo programu husika ndiko ambako anaona maelekezo mahususi. Ndugu wanahabari, vigezo na sifa za waombaji katika taarifa hii ambayo pia nitawapa, kuna majedwali manne ambayo yanaonyesha hapa, yanaonyesha tu zile sifa za jumla na katika hii kuna jedwali la kwanza linaonyesha wale wahitimu wote au waombaji ambao hawahusiani na zile fani za afya. Lakini kuna majedwali pia, kama jedwali la pili linaonyesha wale wenye sifa za afya kwa maana ya Doctor of Medicine na programu zote za afya. Jedwali la tatu na la nne linaonyesha wale ambao wamemaliza zile diplomas au stashahada, na inaonyesha sifa zake pia hata kwa wale waliomaliza stashahada wanaotaka kujiunga na program za afya. Hii iko katika jedwali la nne. Sasa kuna mambo ya kuzingatia hapa ambayo ni muhimu. Mambo ya kuzingatia ambayo ni muhimu. La kwanza tunasema ni kusoma miongozo inayotolewa. Na mwongozo mkubwa kabisa hapa ni ule mwongozo unaoonyesha udahili na unaonyesha jinsi ya kutuma maombi. Sasa tunasema waombaji tunaomba wasome ile miongozo kwa makini na kuelewa kabla ya kutuma maombi. Hapa hakuna kubahatisha. Zile sifa zilizotajwa pale kama muombaji hajazitimiza au hanazo, basi asijaribu kuomba maombi kwa sababu hataweza kupata.
Tunazungumza pia kwamba waombaji waingie katika tovuti za vyuo husika, kwa sababu maombi haya yanatumwa moja kwa moja kwa vyuo husika. Waingie kwenye tovuti za vyuo husika, watakuta taratibu zote za udahili zimewekwa kule, na pia wataweza kuona ile sehemu ambayo atatakiwa kujisajili kwenye chuo husika na kufuata zile taratibu ambazo zimewekwa pale ili aweze kutuma maombi yake. Maombi haya ya usajili ya udahili kama nilivyosema yanatumwa moja kwa moja kwa vyuo husika, sio kwa tume ya vyuo vikuu. Nilisisitize tena, waombaji wanatakiwa kuingia kwenye tovuti za vyuo husika. Maombi yatafanyika kwa mfumo wa kielektroniki. Kwa hiyo anaingia kwenye tovuti, ataona mahali ambapo atamwelekeza jinsi ya kuomba udahili wa shahada ya kwanza kwa mwaka 2019 2020. Tunashauri waombaji wawasiliane na vyuo moja kwa moja ili kupata taarifa rasmi na taarifa ambazo zinahusiana na programu wanazotaka kuziomba katika chuo husika. Wawasiliane na vyuo hivi husika na vyuo tulivyoelekeza kuweka madawati na madawati kwa ajili ya kusaidia waombaji wote. Nitoe wito kwa wale waombaji ambao wana vyeti vilivyotolewa na taasisi za nje au walisoma katika nchi jirani. Wale ambao wana sifa ambazo zinaendana na kidato cha sita wawasiliane na Baraza la Mitihani la Tanzania ili waweze kupata sifa linganifu. Wale ambao wana sifa ambazo zinaendana na stashahada wawasiliane na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi ili kupata ithibati na ulinganifu wa sifa zao, ambazo haya mabaraza mawili yataweka katika mifumo yao na zitaweza kupatikana moja kwa moja katika vyuo vikuu vitaweza kupata moja kwa moja kutoka katika haya mabaraza husika. Tunaomba pia waombaji na vyuo kwa ujumla wake kuzingatia kalenda ambayo imetolewa na Tume ya Vyuo Vikuu, na hii nayo mtaikuta katika jedwali la 5 ambayo inaonyesha ile kalenda. Ni kwa mfano hapa tunasema kwamba dirisha hili linafunguliwa tarehe 15 Julai 2019, lakini litaonyesha hapa pia linafungwa tarehe 10 mwezi wa 8 2019. Hii ni kwa ile dirisha la kwanza, na inaonyesha pia madirisha mengine na taratibu mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba waombaji pia waangalie hii kalenda ili kuzuia usumbufu usiokuwa na lazima. Ndugu wanahabari, naomba nitoe tahadhari hapa. Naona kumeshaanza kutokea wanaojiita mawakala au wanaojiita washauri na wameanza kutoa katika mitandao ya kijamii sifa zingine ambazo sio sahihi. Kwa hiyo naomba nitoe wito kwa waombaji wote pamoja na wazazi na wananchi kwa jumla, endapo wanahitaji kupata ufafanuzi wa jambo lolote linalohusu programu ya chuo fulani, wawasiliane moja kwa moja na chuo husika. Lakini wakitaka kupata pia taarifa za ujumla, wanaweza pia kuwasiliana na Tume ya Vyuo Vikuu. Kwa hiyo waombaji wote kwa taasisi zote za elimu ya juu ambazo ziko nchini Tanzania wasipite kwa wanaojiita mawakala. Vyuo vyetu vina tovuti, vyuo vyetu zina namba ya simu ambazo wameweka, wawasiliane na hivyo vyuo moja kwa moja. Lakini pia wanaweza kuwasiliana na Tume ya Vyuo Vikuu wakitaka kupata taarifa za ujumla.